Kwa wakati huu. Ndiyo maana kinachotengenezeka hapa ni kwamba unabatizwa ili uishi na tabia ya Mungu kama Mungu anavyoishi, utembee kama Mungu anavyotembea, ili uende sawasawa. Mtu wa Mungu, uko tayari? Uko tayari? Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa jamani? Madundile masi marama marama Jehova marama e madundile masi marama marama Jehova marama madundile masi marama marama Jehova marama e madundile masi marama marama Jehova marama madundile masi marama marama Jehova marama e madundile masi marama marama Jehova hey, hey. Masi marama marama Jehova e madundile masi marama marama Jehova
Shangilie Bwana Yesu tena.
Shangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanatamani upendo wa Mungu ukae ndani yao? Nataka nikuambie upendo wa Mungu ukikaa, umaskini haupo, magonjwa hayapo, mateso hayapo, kwa sababu upendo wa Mungu umekaa ndani yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 ule mstari wa 6a b, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, upendo huo, na miali yake ni miali ya Yahoo. Mstari wa 7, maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Sema, maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Sasa kama upendo umezimika, maana yake kinachofuata nyuma yake ni nini? Mauti. Sasa tusikubali mauti, tufukuze hiyo roho ya mauti kupitia upendo ambao utamiminwa ndani yetu. Amen. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, anza kuinenea, anza kuinenea, anza kuinenea. Maana Biblia inasema, kwa maana pendo la Mungu Limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu. Anza kunenea sadaka hiyo kwamba upendo wa Mungu umiminike, sawa sawa na kitabu cha Warumi 5:5. Upendo wa Mungu aanze kumiminika ndani yako, kwenye familia yako. Inua juu hiyo sadaka yako. Warumi 5:5 inasema, natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Inua juu hiyo sadaka yako. Simama kwa miguu yako, anza kutafakari. Anza kutafakari upendo wa Mungu ndani yako. Anza kutafakari upendo. Upendo, upendo. Upendo una nguvu kuliko maji mengi. Upendo una nguvu hata kama maji yanaweza yakaelekezwa kwako. Kamwe hauwezi upendo ukazimwa, lakini upendo unaweza ukazimwa kwa sababu ya mazingira uliotengenezewa ya chuki, ya chuki katika ulimwengu wa roho. Anza kunena, anza kunena. Mwambie Mungu, hii sadaka ikanimiminie upendo. Mwambie Mungu, hii sadaka ikanimiminie upendo. Sawa sawa na Warumi 5:5. Mwambie Bwana, upendo wako ukamiminike kwenye familia zetu. Familia nyingi haina upendo. Familia nyingi haina amani. Familia nyingi haina uvumilivu. Familia nyingi imejaa chuki. Familia nyingi haina tunda la Roho. Na tunda la Roho ni upendo. Na matokeo ya upendo ni furaha. Matokeo ya furaha ni amani. Matokeo ya amani ni uvumilivu. Katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, angalia watoto wako wameshika sadaka zao. E Bwana, wanasema upendo wako ukamiminike kwenye ndoa, upendo wako ukamiminike kwenye biashara, upendo wako ukamiminike kwenye afya, kwenye kazi, upendo wako ukamiminike. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba roho ya upendo ikamiminike kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia, kwa ndugu zangu. Roho ya upendo ikamiminike, roho ya upendo ikamiminike, maana wewe ni pendo, na wewe ulisema ukiwa na upendo, nikiwa na upendo hamna hofu. Ndani ya upendo hakuna hofu, hakuna mateso. Roho Mtakatifu, nisaidie, nibatize kwa moto na kwa Roho Mtakatifu akaae ndani yangu, kwa jina la Yesu, amen. Njoo toa sadaka yako maharaka ili tuweze kuingia katika maombi. Na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya mtandao, unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hizi zifuatazo.
Namba ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Nyingine ya M-Pesa ni 0767 0767 366 518. Na ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518. Na ya Airtel ni 0784 0784 36.
Ico nico gikuru ihumuriza umutima wanje, ngaca mbona ko ndahera iburyo bwiwe.
Asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali mlipo, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, na kuombea amani ya Mungu awe pamoja na wewe. Leo ninayo furaha kuwa pamoja nanyi nikiwaletea matangazo haya. Nafikiri mnafurahishwa na neno la Mungu linalopitia kwenye mtandao huu. Tuzidi kuombeana, uniombee na mimi nikuombee, ili sote tuje tukutane mbinguni. Amen. Nataka kuwatangazia kwamba hivi karibuni nitakuwa narusha matangazo haya 24 hour, yani hakuna kufunga, yani na kila wakati ukiingia utakuta matangazo naendelea, miziki ya gospel, neno la Mungu. Kwa hiyo mtazidi kubarikiwa. Amen. Yani hakuna mchezo. Kama huku na tangatanga kwenye mambo ya kijinga kijinga, kumbuka kuna siku tajuta wakati uliopoteza. Amen. Ku batumva igiswahili nashaka kubamenyesha yuko mu minsi ibiganiro nzoza ndashirako bitandukanye bigiye uko hazoba ibiganiro vy'amasaha 24 ku 24, ni ukuvuga nta kugara, yani hariho igihe bihora biza biracika nongera connecta. Ubu rero mu minsi bizoba bimeze neza cane kuko ivyuma biriko biragenda neza, urumva mtabarikiwa sana. Ukiwa kazini utaconnect tu, unakuta matangazo yanaendelea, nyimbo za gospel na vipindi tofauti vya kufurahisha. Amen. Thank you very much. So nashukuru kwa wewe unayesikiliza ukiwa Tanzania, Burundi, Kenya, South Africa, Europe, Canada. Mungu awabariki. Lakini naomba comment, muwe mnaandika comment zenu, nitazidi kufurahia zaidi. Au kama kuna ushauri fulani, andika kile kinachotoka kitokayo moyoni mwako, ikiva ku mutima wawe andika. Ari ikintu, ari impanuro, ari iciyumviro, andika. Lakini hapa kitu nakwambia mi sitangaze mambo ya siasa, ni neno la Mungu tu. Amen. Kwa hiyo mambo ya siasa tunawaachia watu wa siasa, mambo ya Mungu ni ya Mungu. Amina. Ndio maana watu wengi unakuta wanatamani kusikia kama ni mambo ya siasa na rushwa kwenye mtandao. Kwa hiyo mimi sifuatilie mambo ya siasa, lakini